Ambacho nacho ni muhimu sana ni key partner, easily connected to customer relationship. Lakini hii hapa tunazungumzia sasa watu kwa level kama tatu. Level ya kwanza, customers wako au ni partners wako au tunaweza tukaita stakeholders wako, kwa sababu hao wakati mwingine wanaweza wakakusaidia kumarket product yako. How does it come about? Ukiwa na loyal customers, wateja ambao wamenunua na wakanunua tena wakashiba wakakutrust, hao wateja wanabadilika wakaanza kumarket product yako, wanakusaidia kutangaza. Kwa hiyo these ones are partners kwa namna moja au nyingine. Hamjaandikishana mkataba au hamjaandikishana MOU kwamba kuanzia leo wewe utakuwa unanitangazia, lakini unajikuta wanakutangazia biashara yako na wanakuletea wateja wengine. So these are key partners, these are stakeholders in your business. Unaweza ukawa na agents, mawakala ambao na wao wanachukua product yako au huduma yako wanaiuza au wanaisambaza. Unaweza ukawa na suppliers. Lazima ujiulize kwamba nani key partners wangu. Anza kuwaorodhesha kabisa, ujue kabisa fulani, Mushi fulani, either mtu kama personal brand au business brand. Hao wote wanaweza wakawa stakeholders. Unaweza ukawa na investors, hao wote wanaweza wakawa partners wako. Kwa hiyo wanaingia kwenye kipengele cha key partners. Watu wa aina gani ambao naweza nikashikana nao au nikatengeneza kitu kinaitwa alliance, nikatengeneza ubia au nikatengeneza partnership ili wanisaidie katika kupush biashara yangu, na wao kwa namna moja au nyingine wanafaidika kwenye partnership yako. Kwa hiyo key partners lazima ujue. Sasa usije ukajichanganya ukatengeneza key partners na competitor wako ambaye ni direct competitor. Hiyo nayo inaweza ikawa challenge kubwa sana. Unaweza ukawa na competitor ambaye sio direct competitor. Kwa mfano, wewe unatengeneza chakula au unafanya biashara ya chakula, you can partner na mtu wa juice, ili sehemu ambayo yeye anaenda kuuza juice na wewe upo, sehemu ambayo wewe unaweza kuuza chakula na yeye yupo. So you complement each other, you don't compete. Kwa tasnia ya public speaking unakuta kwamba MC anashirikiana na mtu wa mziki. So MC hana mziki, lakini wateja wake wanahitaji mziki. Kwa hiyo akienda sehemu anamwambia wa mziki twende pamoja. Kwa hiyo MC akiwa na charge anawaambia MC na mziki, lakini mziki sio wa kwake. Unakuta speaker au trainer anashirikiana labda na mtu wa videography, kwa sababu anajua kabisa nikienda sehemu fulani nitahitaji videos au nitahitaji picha. Kwa hiyo this kind of partnership na wewe unaweza ukaitafuta kwamba mimi nafanya bidhaa fulani, nafanya biashara fulani, ili product yangu iweze kuwafikia wateja, nahitaji partner wa transportation. Kwa hiyo mimi sina uwezo wa kupeleka bidhaa nje ya mkoa, lakini naweza nikapartner na kampuni ya transportation. Mimi nikisha package products zangu na kabidhi kampuni ya transportation, na wao wanafikisha mzigo wangu kwa mteja husika.